Mada yetu ya leo itakuwa ina vipengele kadhaa, ikiwa ni pamoja na lengo la mafunzo, utangulizi, tuifahamu TAKUKURU, maana ya rushwa, sababu au vyanzo vya rushwa, madhara ya rushwa kwenye jamii na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lengo hasa la mada hii ni kukumbushana na kujenga uelewa wa pamoja wa tatizo la rushwa, kwa sababu rushwa ina madhara mengi kwenye jamii, na sisi kama wadau ni lazima tuwe na uelewa wa pamoja. Lakini pia tunakumbushana kwamba utumishi wa umma ni dhamana. Nafasi tulizonazo, kila mmoja kwa nafasi na majukumu aliyonayo, ile ni dhamana. Tunapaswa kutenda kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Rushwa ni tatizo ambalo lipo muda mrefu na hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitamka na inaizungumzia. Tukiangalia kwenye ibara ya 8(1)(b) inatamka kuwa lengo kuu la serikali ni kuhakikisha tunakuwa na ustawi wa wananchi, na jamii yoyote ikishakuwa na rushwa, maana yake inakuwa ni kikwazo, tunashindwa kuifikia jamii katika malengo au ule ubora ambao umekusudiwa. Kwa hiyo TAKUKURU pamoja na wadau tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunapunguza au tunaondoa hili tatizo la rushwa ili jamii ipate kile kilichokusudiwa.
Na lengo hasa la programu ya TAKUKURU Rafiki ni kuongeza wigo wa kuwashirikisha wadau katika kuzuia vitendo vya rushwa kwa kutambua kero zilizopo katika maeneo ya utoaji huduma au utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambazo hizo kero sasa tukiziacha zinaweza zikapelekea uwepo wa vitendo vya rushwa. Kama nilivyosema mwanzo, hii programu ilianzishwa maalum kabisa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutoa kipaumbele katika kuzuia zaidi vitendo vya rushwa kuliko kupambana. Kama mtakuwa mfuatiliaji wazuri sana wa hotuba za Mheshimiwa Rais, alikuwa anasisitiza tangu aingie madarakani, natamani sana tuzuie vitendo vya rushwa kuliko kupambana zaidi. Tukivizuia, tunaamini kabisa tutakuwa na matokeo chanya kuliko tukasubiri vitendo vya rushwa kutokea alafu baadaye tukaenda kwenye kupambana. Lakini sasa kama Mheshimiwa Rais alivyotusisitiza tuzuie zaidi, pia ukisoma kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inaongelea kuondoa aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo katika swala zima la kuzuia vitendo vya rushwa, lakini pia kuhakikisha nchi inaongozwa kwa kuzingatia misingi ya utawala bora na vitendo vya rushwa vinakomeshwa.
Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake mkubwa kwa kutujalia kuwa salama na kutupa nafasi na kibali chake kuweza kuhudhuria kwenye mafunzo haya ya TAKUKURU Rafiki. Mimi binafsi nitoe shukrani kwako kiongozi wa TAKUKURU ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo, makamu mwenyekiti, waheshimiwa madiwani wenzangu mko hapa, watendaji wetu wa kata, wakuu wa idara na vitengo mko hapa.
Viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya halmashauri yetu ama wilaya yetu ya Bagamoyo, kimsingi sina mengi zaidi ya neno tunashukuru kwa elimu hii ambayo mmetupatia. Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kuchapa kazi, na sisi ahadi yetu kwenu ni kutoa ushirikiano wa dhati ili sote kwa pamoja tuweze kutimiza wajibu wetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.